Niko na Thabiti Zakaria Zakazakazi, afisa habari wa klabu ya Azam FC, ambaye anatujuza hapa ambacho kinaendelea mitandaoni kuhusiana na Azam kumuhitaji Bernad Morrison baada ya kuachana na timu ya Yanga, na timu ya Azam FC inajiimarisha kuelekea mashindano ya kombe la shirikisho katika msimu unaokuja. Je, ni kweli timu ya Azam FC wanahitaji saini ya Bernad Morrison? Lakini pia katika upande wa dirisha la usajili wamejipangaje? Na Zaka anaenda mbali pia kutujuza kuhusiana na maandalizi ya msimu kwa upande wa Azam FC kwa maana ya kambi, lakini pia vipi mmeshakamilisha usajili kwa asilimia 90? Lakini vipi taarifa zinahusisha pia kuanza mazungumzo na Bernad Morrison? Unaona sema mmekamilisha usajili asilimia 100, ina maana yeye ni mmojawapo,
Hapana, Bernad Morrison sio sehemu ya wachezaji ambao tunawahitaji, na labda tu niseme kwamba baada ya Faisal Salum kwa Tanzania tumemaliza. Tanzania anaweza kama mchezaji mmoja huyo Faisal Salum basi. Kama kuna wengine wataingia kwenye timu yetu, basi ni wale ambao wachezaji wetu walikuwa kwa mikopo sehemu nyingine, alafu sasa hivi tunasema asiendelee na mkopo arudi labda hao, lakini sio mtu mpya kabisa kutoka nje ya klabu yetu, kutoka nje ya timu yetu. Hapana, tumeshamaliza. Msimu huu sasa tusajili watu wengi sana. Yaani kama tutakuwa na watu wengi watatu labda, na hao watatu labda huyo Faisal Mtanzania, wengine kutoka nje ya nchi, nje kabisa, ambao hawajui mpira Tanzania. Tayari tumemaliza.
lakini inaweza kuwa changamoto kwao kwa maana si rahisi sana mchezaji kutoka nje akija kwa msimu huu kuleta mafanikio. Mfano msimu uliopita kuna wachezaji ambao wamewasajili kutoka nje wamejitahidi na wamekopi na mazingira na kuweza kutoa kiwango kizuri, akiwemo Akaminko pamoja na Kipre.
Ya, kwa hiyo kumbe inawezekana. Lakini hata hivyo sisi tunaposajili mchezaji tunamwangalia potential yake. Kama mchezaji huyu anaweza akatumika kwetu sisi miaka mitatu mbele, sio lazima afanye kitu chake msimu huu, kwamba msimu huu watakaokuja ni wale ambao walikuwa msimu uliopita na wameshazoeana kwenye timu, wanaweza kutupa kitu. Huyu tunayemleta tunategemea msimu wake wa kwanza ajifunze utamaduni wa Tanzania, mpira wa Tanzania, ajifunze, ajue klabu yake, ajue wachezaji wenzake, alafu atupe kitu msimu ujao. Sisi mtu kama Akaminko, kama Kipre wametusurprise, lakini tulitarajia kwamba wangeanza kutupa kitu msimu utakaoanza msimu huu, kwamba msimu ule wa kwanza kwao kulikuwa tu kuzoea. Ndio maana unakuta tunasajili watu kwa hapa mikataba miaka mitatu. Tunataka hicho kitu kwamba lazima kwanza aje aweze kuadapt, kuzoea na mazingira na vitu kama hivyo. Kambi, tuanze na ile ya kambi. Kambi tutaenda Tunisia. Tayari kila kitu kiko sawa sawa na timu itaanza kambi mwanzoni mwa Julai. Baada ya wiki moja kuwa hapa tutasafiri kwenda
Baada ya wiki moja kusafiri kwa itakuwa tayari mmeshakamilisha bila shaka zoezi pia la usajili, maana imekuwa changamoto kwa baadhi ya timu, wachezaji wengine wanachelewa kujiunga na kambi kutokana na masuala ya usajili kutokamilika kwa wakati.
Hilo halijawahi kuwa tatizo kwetu. Sisi huwa tunamaliza mapema. Kwa hiyo kama hao wengine watajua wenyewe. Ila sisi huwa hadi tunakwenda pre-season huwa tunakuwa tushakamilisha. Kwa sababu hata hapa tulipo tulishamaliza sasa. Hakuna kitu kipi ambacho tunasubiri. Kilichopo tunasubiri ni kutambulisha watu tu. Lakini ambao tumeshakuwa nao tayari sana. Kwa hiyo hilo kwetu halijaisha.
Na ndio maana tumeona CEO Popat akiwa tayari na begi lake la fedha, kwa maana madili yashakamilika kwa asilimia 99.
100%. Kilichobakia ni kutambulisha tu, ila madili yameshakamilika. Kwa hiyo kila kitu kishaisha.
Lakini pia ameangalia kitaalamu kwenda Tunisia kwa msimu unaokuja, kwa hali ya hewa kwa muda huu ambao mtaenda itakuwa itaathiri chochote.
Hapana, hali ya hewa Tunisia kwa kipindi hiki sio itafanana fanana tu na tuseme, hakuna hali ya hewa ambayo ni ya tofauti sana. Kwa hiyo na sio sisi tu, ni sehemu ambayo unajua kuna maeneo ambayo ni common kwa pre-season, watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunafuata hiyo trend, sio kwamba sisi tumegundua kitu kipya, hapana. Ni maeneo ambayo watu huwa wanaenda na tunakwenda, kwa sababu unaangalia na wenzako ambao wamefanikiwa wanafanya nini, na unajitahidi kufanya vile ili upate mafanikio.
Nikitaka nipate maoni yako kitaalamu kwa upande wa timu ya Azam. Peter, kulikuwa kuna sporting director Dr. Jonas Tiboroha. Bila shaka kwenye usajili kama hivi alikuwa anatoa proposal ya wachezaji ambao labda timu inaweza kuendelea kuwafanyia utafiti kuweza kuwasajili kwa msimu huu.
Ni maoni kutoka kwa kocha Dabo mwenyewe ama bado kuna mtu ambaye ana act kama kivuli wa sporting director wa timu ya Azam FC?
Kwanza msimu uliopita Tiboroa hakuwepo. Tiboroa alikuwa msimu wa nyuma kabisa.
Naam, namaanisha huo msimu kabla msimu huu.
Yuko nyuma kabisa. Lakini hata kabla Tiboroa hii timu ilikuwa inasajili kwanza. Unajua swala la kusajili wachezaji, wanaohusika ni wale wanaojua wachezaji na wanaojua timu yao. Awe kocha asiwe kocha, lakini kama watu wanajua wachezaji na wanaojua timu yao wanasajili. Hakuna formula yoyote duniani kwamba kusajili lazima afanye fulani, hakuna hiyo kitu. Kwa hiyo wala hiyo sio issue kubwa sana, yaani watu wasiumize kichwa sana nani anasajili. Swala la kusajili wachezaji, hata muwe na nani kwenye timu, mnaweza mkasajili mchezaji asifanikiwe, na mnaweza mkiwa hamna huyo mtu na mkasajili mkafanikiwa. Hiyo haina garantii. Kwa hiyo nadhani hiyo sio kitu kikubwa sana.
Kocha wenu Yusuf Dabo ni moja ya kocha ambaye ana heshima kubwa sana katika nchi ya Senegal, kwa maana kwa upande wa mataji amefanikiwa katika timu ambayo amewahi kuzifundisha zote, ameweza kuwapa taji.
Na yupo kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa. Sio tu hivyo tu, lakini kwenye safu ya makocha wa timu ya taifa ya Senegal chini ya Aliou Cisse, yeye yupo pale na yeye.
Super. Lakini nilikuwa nakuja hapo Zaka, pamoja na mafanikio hapo aliyopata katika timu zake kama Tongit amefanya vizuri sana, na tunakumbuka msimu ambao aliondoa Raja walishuka kaenda kuchukua kombe la shirikisho. Moja changamoto yake kubwa sana, hapendi kuingiliwa majukumu, lakini pia hapendi kuwekewa njia ambazo zinafanya kazi yake iwe ngumu, na hata ukiangalia timu ambazo amepita nyingi sana ameondoka kwa formula hiyo. Umejiandaaje kuhakikisha kocha anafanya kazi katika njia zake pasipo kutokea misuguano ambayo huenda ikamsababishia kuweza kuacha kazi njiani, wakati sasa hivi Azam tunataka tuone katika misimu miwili mitatu inayokuja ikizidi kuwa bora zaidi?
Yeye ndio kocha na njia anayojua yeye. Kwetu sisi humu ndani hakuna kocha mwingine ambaye anajua njia ya kocha, kwa sababu hatuna makocha sisi humu ndani. Sasa kama yeye ndo anataka kufanya kazi kwenye njia ya mtu mwingine, ndo atagombana na huyo mtu. Lakini akifanya kazi kwenye njia yake ya ukocha, hakuna kocha mwingine zaidi yake yeye. Kwa hiyo ataendelea na kazi yake tu, hakuna shida yoyote. Sisi hatujawahi kuwa na shida hiyo kwenye timu yetu, kwa sababu kocha anapewa kila kitu kama kocha akifanye kwenye kazi yake ya ukocha. Sasa kama kutakuwa na mgongano na mtu mwingine, maana yake ametoka nje ya njia yake. Hiyo itakuwa ni bahati mbaya sana. Lakini kama yeye atasimama kwenye misingi yake, kwenye njia kama kocha na njia ambayo iko wazi kwetu sisi, hamna shida. Na ndio maana makocha tuliokuwa nao msimu huu wote hawapo, ili yeye aje apite kwenye njia yake akiwa peke yake. So mimi sidhani kama kuna shida kwenye
Naam, tumalizie hapa Zaka, maoni yako kuhusiana na Super League ya Afrika. Kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kwa namna ambavyo tangu mara ya kwanza anazungumza Gianni Infantino kwenye siku ya sherehe ya kule TP Mazembe, na baadaye wazo likaja likatangazwa rasmi sasa na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, na kaja kuzinduliwa hapa. Watu wengi wanajiuliza kwa nini zinaanza timu 8 wakati walielezwa kwamba timu ambazo zitakuwepo nyingi, lakini mwaka wa kwanza utakuwa ni timu 8. Kwa upande wako nahisi ni uamuzi sahihi kujaribu kuanza na timu 8? Kwa nini wasingetengeza mazingira za kuanza na timu nyingi kwa pamoja?
mashindano yote duniani unayoona makubwa sasa hivi yalivyo, hayakuanza na timu nyingi kama walivyosema. Yalianza na timu chache. Ligi ya Tanzania ilianza na timu 6 wakati inaanza. AFCON wakati inaanza ilianza na timu 4. Wakati inaanza kwa mara kwanza AFCON timu 4. Kombe la dunia wakati inaanza ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mashindano yote duniani hayakuanza makubwa kama yalivyo sasa hivi. With time mnajifunza, mnaongeza kitu, mnaongeza kitu, mnaongeza kitu mpaka mtafikia pakubwa. Kwa hiyo mimi sioni tatizo kwenye hilo. Lakini jambo la pili ni kwamba CAF kwa mahitaji ya Super League, kwa budget ya Super League kwa sasa hawana hiyo hela. Na kwa taarifa za zinazoendelea duniani sasa hivi ni kwamba CAF wapo kwenye majadiliano na Saudi Arabia ili Saudi Arabia iweze kudhamini haya mashindano, lakini hii itaanza msimu ujao, 24-25. Kwa sasa bado mambo yao hayajamachua, kwa hiyo wanaanza kusimamia wenyewe, na bajeti ndogo walionayo imesababisha haya mambo ya mashindano kuwa madogo. Lakini kitu cha msingi ni kwamba lazima yaanze, kwa sababu kwangu mimi naona CAF Super League ni mashindano muhimu sana kwa mpira wetu. Ni muhimu kwa sababu inaingiza hela. Yaani shida ni kubwa kwamba mpira wetu Afrika haiingizi hela ya kutosha. Hizi timu zote zinafanya vizuri Afrika, zinaoperate kwenye bajeti ndogo sana kuweza kushindana na timu za mabara mengine. Unafahamu?
Ngapi huko inakaribia ngapi, kama tatu kasoro hivi. Sasa hiyo ni kitu kizuri hiki. Kwa hiyo acha Super League ije ilete hela kwenye mpira. Wale wanaoshiriki Super League watapata hela nzuri. Ile hela wataitumia kujiimarisha. Kujiimarisha maana yake na kununua wachezaji kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo muda si mrefu utaona Afrika kuwa mchezaji kwa dola milioni 5 ni kawaida, kwa sababu sasa hivi mchezaji mwenye hela nyingi Afrika ni nani? Mchezaji mmoja wa Al Ahly, Hussein nani, alifunga hapa juzi kwenye mechi ya fainali ya Champions League la kwanza, Star alifunga mwaka dola milioni 5 kutoka Al Ain 2017 sijui mpaka leo huyo ndo bado mchezaji ghali. Wakati dola milioni 5 kwa nchi za wenzetu ni hela ndogo kwenye usajili. Unaona Saudi Arabia wananunua wachezaji kwa hamishi ngapi kutoka hela kwa ajili ya kuwachukua wachezaji, hela nyingi sana. Kwa hiyo lazima na sisi tupate hela kwenye mpira wetu, lakini kwa mifumo ya mpira tulionayo haitengenezi hela ya mashindano.
Lakini watu wengi wanahofia kama itapunguza thamani ya mashindano mengine ikiwemo hata ligi za ndani, maana kama Azam inashiriki haitakuwa tayari kuweza kutumia nguvu kubwa tu hapa kati kwenye Super League, kuingia tu fedha nyingi, lakini pia ukifanikiwa pia fedha zinapatikana nyingi zaidi.
Sasa kwa nini usiongeze nguvu ili ukapata nafasi ya kwenda huko? Sasa kama kuna timu ambayo itashinda kuongeza nguvu kwenye ligi yake, basi kwa hiyo timu haina mawazo, haina malengo, haijui inachofanya, kwa sababu inatakiwa uongeze nguvu kwenye ligi yako ili uqualify kwenda kule. Na tumesema timu unaanza, lakini plani baadaye ni timu 24, plani yake kabisa ni timu 24. Kwa hiyo timu 24 zitakuwa kwa zones, na hizo zone tatu ambazo CAF wamegawa, ikiwemo zone ya kusini, kanda ya kusini. Hii kanda ya kusini itajumuisha CECAFA na COSAFA pamoja, watatoa timu 8 ambazo zitacheza huku peke yake, haziingiliani na timu za kanda zingine. Watacheza alafu baadaye timu zitaqualify sasa kwenda kwenye zile mjumuiko pamoja ya kanda zote, ambapo kila zone itatoa timu 2. Kwa hiyo hamna shida. Shida sio kwamba eti kwa sababu itaua mashindano mengine. Kama hayana hela na yafe, sasa inasaidia nini? Unakuwa na Champions League haina hela, mnaingia mnakuwa hela nyingi kuliko mnachokipata kwenye mashindano. Sasa kwa inasaidia nini hayo mashindano? Mheshimiwa Rais Mama Samia juzi amesema anataka kufuta mashirika ambayo haina faida. Kwa kama Champions League haina faida na ifutwe. Sisi tunataka mashindano ambayo yana hela ili watu wapate hela. Kuona mashindano ambayo hayana hela haina maana. Huu mpira ni hela, hizi timu zinataka hela, ziwalipe wachezaji, ziendeleze miundombinu, zifanye nini? Kupata watu kama akina Bakhresa ambao watakuwa wanatoa hela zao za mifukoni kwenye akaunti zao kwenye mpira, haiwezekani ikawa kila mwaka. Haya mambo watakuwa wanakwenda wanaisha, na ndio maana unakuta kuna timu zinakwenda zinakufa, zinakwenda zinafika, nao timu nazo ndio sasa hivi wanayumba kwa sababu Katumbi naye ana matatizo. Inatakiwa timu hiyo inapata hela kwenye mashindano inayoshiriki. Yaani kila wanasema kama kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, kwenye timu ya mpira kamba ni yale mashindano yanayocheza. Sasa wanataka mbuzi wale, kamba hakuna, atakuwa nini? Shida hiyo inakuja. Kwa mimi naona hakuna hofu yoyote kuwa